Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Ningelipenda kusalimu sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Ningependa kusalimu wenzangu wa Pwani, wenzangu ambao wanaishi katika maeneo ya Jomvu, Mvita, Kisauni, Nyali, Changamwe. Jambo la kwanza ambayo ningelipenda kuzungumzia siku ya leo ni kwamba kuna viongozi ambao tunao katika mkoa wa Pwani. Na hao viongozi ambao tunao, wengi wao ni viongozi ambao wanaonekana wakati wa uchaguzi. Na wakati wa kazi, wakati wa kutenda kazi ama kufanya kazi yale ambayo walituahidi, inakuwa vigumu tena sana kuwaona. Nikianza na eneo bunge langu ambayo ni Jomvu constituency. Katika eneo bunge la Jomvu niko na mbunge wangu ambaye yuaitwa Badi Twalib. Badi Twalib ni mtu ambaye aliweza kuchaguliwa kama mbunge wa Mvita 2013 kupitia chama cha Wiper. Wakati alichukua ubunge na watu wali kwa sababu alikuwa anang'ang'ana na shemeji wake ambaye ni mwanawe marehemu Ramadhan Jaffa Kajembe. Yale ambayo aliweza kufanya, alifanya mambo ambayo kipindi chake cha kwanza tulimchagua kwa sababu tulifanya hivyo ili tuweze kuondoa uongozi katika mkono wa Ramadhan. Lakini hatukujua kwamba huyu ambaye tuliweza kumchagua ambaye ni Badi Twalib, hatukuweza kujua kwamba yeye sasa ndio worst. Kwa sababu aliweza kuchaguliwa 2013, 2017, 2022 hadi wa leo. Huyu mtu alikuwa yuaishi pale Miritini Estate. Ilikuja ikafika mahali ambapo jamaa alihama akaondoka Miritini. Jamaa sasa hivi tunavyozungumza, jamaa yuko katika maeneo ya Chuda. Na Chuda ni maeneo ambayo iko katika Mvita County, Mvita constituency. Sasa ni kumaanisha kwamba sisi wanajomvu sasa hivi tunavyozungumza hatuna mbunge. Badi Twalib ni mtu ambaye sifa zake ni kujiita tu kijana mwepesi. Mara nyingi akizungumza akienda hapa na pale ni kuzungumza na kusema kwamba mwaonaje kijana mwepesi. Wakati aliweza kuchaguliwa kama mbunge, aliweza kutuahidi mambo mengi tena sana. Hakuna kitu ambayo Badi Twalib ametekeleza hadi wa leo. Ameng'ang'ana na watu wengi tena sana mpaka hivi majuzi kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Toya, huyu ambaye alikuwa MCA wa Mikindani. Viongozi walikuwa na maono tofauti tofauti, lakini Badi Twalib, wacha tu niwaambie tu ule ukweli, hakuna kitu yoyote ambayo Badi Twalib ameweza kufanyia wanajomvu. Badi Twalib ni mtu ambaye sifa ndiye hanayo, lakini kazi, utendakazi wake si mzuri. Mimi nawaambia wenzangu, tusiwe watu ambao wanabebwa ufala kila mara. Tusiwe na viongozi ambao wanatuona kwamba sisi ni wajinga, sisi ni watu wa kufuata wanasiasa. Kila mbunge anafaa ajue majukumu lake. Kwa hivyo Badi alipochaguliwa hakuna kitu ambacho amefanyiwa na Jomvu. Leo hii Badi ako ofisini na amekuwa pale, lakini kazi ambayo unaweza sema kwamba huyu bwana amefanya hamna. Badi ile kazi Badi anayofanya, Badi anafanyia chama kazi, sio kufanyia wananchi kazi. Badi yeye hata vile anavyozungumza anakuambia kwamba mimi ni wa ODM. Na inafikanga mahali ambapo hatuwezi imba chama. Chama haina lolote. Chama ina viongozi wao. Na katika chama kuna wale watu ambao wana beneficiaries. Kwa hivyo sisi tunawaambia hivi, wapwani, hii mambo ya kunyamaza, nyinyi mwanyamaza mpaka mwafanywa hivi sio vyema hata kidogo. Angalia pale, ukienda pale nini pale Pale Maganda ama uteremke pale chini paitwaje hapo chini kwenda nini hapo hapo just within Miritini kuna watoto wengi ambao wamekosa karo. Kuna wamama wengi ambao wanateseka hapa Miritini, ndio tuwakosa maji. Hebu wewe niambie, maji yapita Miritini ikienda Nyali ama ikienda Bombolulu katika maeneo haya, lakini hapa Miritini tunakosa maji, inhali tuko na mbunge ambaye aliweza kuchaguliwa na wananchi na ana manifesto ambayo aliweza kupatiana. Sasa imefika mahali ambapo ni kuchoka, tumechoka na huyu kiongozi. Hatuna ubaya naye, ila kutokana na manifesto ama yale ambayo alisema aliweza kutuahidi kama kiongozi, hana lolote, hakuna kitu ambacho amefanya. Kwa nini niseme hivyo? Hebu nenda Changamwe. Changamwe tuko na mbunge ambaye anaitwa Omari Mwinyi. Omari Mwinyi hata ukimwangalia vizuri ni mtu, ni mzee, sio kijana. Huwezi linganisha umri ya mzee Omari Mwinyi na Badi Twalib. Lakini yale ambayo Omari Mwinyi anafanya pale Changamwe, watu wengi wanatoka Jomvu wakienda Changamwe kutafuta bursaries. Kwani sisi hatuna nini? Hatuna mbunge? Unasikia ile pesa ambayo imetengwa, ile pesa ambayo imetengewa constituency, pesa yearly, unasikia pesa imeregeshwa katika national Treasury. Pesa imekosa kazi katika eneo bunge la Jomvu, yani pesa inaregeshwa Nairobi. Eh? Mambo gani haya? Kwa nini pesa iregeshwe? Pesa yetu ambayo inafaa shule zinafaa zijengwe, hospitali zafaa zitengenezwe vizuri, tunafaa tuwe na madawa, tunafaa tuwe na madaktari. Inakuwa vipi pesa inaregeshwa yearly around 180 million ambayo imetengewa constituency yearly? Sasa mimi nawaambia wenzangu, wacheni kulalia masikio, wacheni kukaa kama watu ambao sio wa Kenya. Nikizungumza zaidi ya hapo, kwa sababu Mombasa ni kubwa, tukienda katika county, kuna huyu mama ambaye anajiita Mama Zamzam. Mimi nakuambia huyo mama, ukiona vile wameanza kusumbuana na huyu mbunge wa Likoni, mbunge wa Likoni mama Mishi Mboko. Mishi Mboko ni mama ambaye tunamjua kutoka kitambo, hata walivyokuwa na Aisha Jumwa. Mishi Mboko hakuna mtu yeyote ambaye amjui. Mishi Mboko ni hao ni wale viongozi wa viuno. Hao ni wale wa kuonyeshana viuno, lakini hawana lolote katika ground. Ukiangalia Likoni, Likoni ndio maeneo ambayo kuna insecurity. Likoni ndio unakuta kwamba vijana wengi wanasumbua usiku. Likoni ndio maeneo ambayo hata yani wengi wa watu ambao wanaishi kule wanauoga tena sana. Inhali tuko na kiongozi ambaye ni hali Mishi Mboko ambaye anafaa angalie mambo ya security ni vipi katika eneo bunge lake. Mombasa tuko na viongozi ambao tunajua ni watendakazi na wanasiasa. Kwa hivyo Mishi Mboko ni mwanasiasa, sio mtendakazi. Mishi Mboko, mimi nakuomba mama, nakuomba kwa heshima na taadhima, nakuheshimu tena sana kwa sababu wamama ndio wametuzaa. Mimi nakuomba tena kwa heshima na taadhima, hebu angalia hao, angalia katika eneo bunge lako. Likoni ndio tuko na masquatters. Likoni ndio maeneo ambayo watu land grabbers. Tuko na watu ambao watu wamehangaika tena sana, wameumizwa tena sana. Wewe kama mbunge, what is the main work of an MP? Sheria gani ambayo umetengeza ama sheria gani ambayo umepeleka kule bungeni ambayo itawezesha wenzetu wa Likoni kila mmoja hawezi kujua, na wale wenzetu ambao wanaishi pale wajue kwamba hili shamba ni langu. Coastal region, Mombasa ndio shamba bado lauzwa kama nini? Unakuta kwamba bado ile mambo ya zamani kwamba ukitaka kuuza shamba lako nenda utafute chief, mzee wa mtaa na wale wa vijiji wasanyane, wazungumze ndio wakubaliane ndio shamba liuzwe. Kenya ilifika, tulitoka kule. Kenya tumefika mbali tena sana. Mambo ya mashamba, mambo kama haya yalipita na wakati. Kwa hivyo mimi nakuambia Mishi Mboko, mambo ya kusumbuana na Zamzam wachana nayo kabisa. Mambo ya kusumbuana na women rep wa Mombasa County, huyo mama mwanzo, huyo mama ni mama ambaye amechaguliwa juzi, lakini ukiangalia vile anavyotetea watu kule bungeni, Ni mama ambaye ana akili ndefu na ni mama ambaye ana uwezo kusaidia wamama. Kwa hivyo upande wa Mama Zamzam, wachana na Mama Zamzam kabisa. Mama Zamzam usimuingilie huyo mama. Wewe mwanzo umekaa bungeni miaka ngapi? Wewe umechaguliwa kama mbunge wa Likoni kutoka 2013 mpaka leo, wewe ndiye kutoka 2017, maana ulikuwa women rep, eh? Hiyo nafasi ambayo Zamzam anayoshikilia wewe ushakuwa hapo. Kwa hivyo wache mama mwenzako, wacheni wivu ya kina mama, na ndio maana hamwezi ongoza. Ukiona mama mwenzako yuongoza, sasa waanza kumuingilia. Wachana na Zamzam kabisa, wacha Zamzam afanye kazi yake kama women rep. Fanya kazi yako ya ubunge, fanya kazi yako ya ubunge, shughulikia watu wa Likoni, mambo ya security, mambo ya maji, mambo ya stima, shughulikia watu wako. Na kama kuna shida ambayo huwezi tatua, peleka sheria bunge, peleka sheria kule bungeni, tengeza sheria, kwa sababu wewe ndio unasema, wewe ndio ni jukumu lako kama mbunge. Kwa nini usipeleke sheria bunge? Nyinyi mwanzo mimi nawakosoa wabunge wa Pwani. Nyinyi wabunge wa Pwani, yani hakuna hata siku moja ambayo nimewahi ona mbunge hata mmoja akipeleka sheria kule bungeni. Kwa nini nyinyi pia, kwa nini msizungumze kama wale wabunge wengine? Nyinyi kwani mko wapi wakati wananchi wanaumia wa Pwani? Nyinyi mimi nawakosoa tena sana. Wabunge wa Pwani, changamkeni na mjue kwamba kuna wananchi ambao wanawaona yale ambayo mnayofanya. Halafu ikifika wakati wa uchaguzi mwaja hapa na Kiswahili kingi ambayo ina maana. Kwani Kiswahili ina nini? Mishi Mboko, wachana na mwenzako ambaye ni Zamzam afanye kazi yake. Nikiacha hapo, wacha nirudi sasa kwa upande ya viongozi ambao